Juma, watu wanasema Diamond ni mmoja kati ya msanii na mtu maarufu ambaye anavumilia mengi sana. Yaani anapigwa na vitu vingi sana lakini anastahimili. Watu wanajiuliza sana imekuwaje kwa Rita kwenda kuripoti polisi na nini, na inasemekana kwamba ni Diamond ndo amempeleka kwenye kituo cha polisi Mbweni. Hii ipo vipi?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Ikifika pahali ukiona mtu sasa anataka anashupalia, unajua naye binadamu eh? Sio kwamba mdudu au mti, ule ni binadamu na ana moyo pia. Kinachoendelea mitandaoni anakiona. Ikifika kipindi mtu wewe yule binti amesha sawa, okay, tuseme ndio vile video kashavujisha kwa sababu simu ya kwake yeye. Basi watu tushaona yameshaisha, yaloisha yameisha, bado unaendelea unataka tena ma content manini, si makolokolo kibao. Hata mimi mwenzangu hapana. Itafika kipindi sasa naye anachoka, nikupeleke sehemu husika ili usiendelee kufanya kile unachokifanya. Umenielewa vizuri? Mimi na imani kwa kule alipoenda, unaona sasa hivi kwa kwama, hana pa kuendelea, ina maana kule kapata funzo. Akiendelea tena mahakama inamuhusu. Umeona? Sasa ifike kipindi sasa inatosha. Tushajua, tulivyojua, tulivyoona, tumeviona, inatosha.
Zuchu ilikuwa inamuumiza sana. Inawezekana ndio ikampa nguvu Simba kufanya hicho.
Hapana, ingemuumiza basi it means kwamba leo hii msingemuona pale ana happy, ana furaha na vitu vingine vingine vingi. Ina maana sijajua, sijaonana naye muda mrefu, sijakaa naye chini kuongea naye. Kwa hiyo kwa it means kwamba ninavyomuona katika clip ambazo zinatembea basi atakuwa yuko happy tu. Hivi production za mitandaoni hazimuumizi kichwa.